Lakini kiroho kingine kikawa kinaniambia hebu nenda, umeona? Lakini kufika kwangu ndiko kumenifanya.
Eh bwana, shwari kama dawa kama kawa. Tunazidi kumwemweleka, tunazidi kutiririka kama maji kwenye bahari. Lazima kitaeleweka tu mwaka huu. Yaani safari iwe mvua, mafuriko, upepo, yani joto, kwenye ubaridi, kwenye barafu, ubingwa lazima tuubebe. Walete filigisu zao, ubingwa lazima tuubebe. Walete sijui nini na nini, ubingwa lazima tuubebe. Mimi naweza nikasema hayo wanaoyatenda sasa hivi. Yaani mimi naona kwanza anatucheleweshea muda tu hapa tulipo. Yaani sasa hii na mwanaume utamchelewesha kula tu, lakini kula kuko pale pale. Kwa ubingwa mwaka huu ni lazima uende Japani. Na mpira sasa hivi ni fitina. Hawa Simba na TFF kama na mwaga mboga na sisi tumwage ugali tukose wote, kama kulala njaa tulale njaa wote. Kwa sababu wanachokifanya mpaka sasa hivi wamegeuza sasa huu mpira wa Tanzania kama wamejimilikisha wao. Kumbe hawajui wao pale kwenye bodi ya ligi au pale TFF kwenye klabu ile ambao wanauza mitumba, hawajui wanakaa kwa muda miaka 5 si 10, wanaondoka hapo wanaenda kuswaga huko waliko, wanaenda kuchoma mahindi huko na mihogo.
Tuisila Kisinda Turbo. Na Tanzania hii hakuna mtu anaokimbia kama yule katika ligi hii ya ndani ya kutukufu. Hakuna mtu anaokimbia. Duniani wapo wawili, tupo Tuisila na Mo Salah na Cristiano Ronaldo. Watu watatu wao. Watatu tu wao. Nashukuru Mungu tumepata pointi 3.
Hatutoki sare sasa hivi. Unajua tulijua tumekosea wapi. Umeelewa?
Mlirogwa kwa hizo sare za nyuma.
Hapana, sisi tulikuwa tunajua tumekosea wapi. Umeelewa? Sisi tulipokosea tulipojua, ndio maana leo tumeingia na njia zetu. Tunaenda Coast, tunaenda Moshi. Umeelewa? Tunaenda Coast. Tukitoka hapo tunakuja Moshi. Umeelewa? Tunakuja kucheza FA.
Mbona kama mnapishana huko?
Tulia basi.
Jambadishi limeyumba.
Umeelewa?
Nyau bila nyau haichezi. Umeelewa? Sisi wana Yanga tunamtumainia Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunapokuja na imani ya kimungu tunachukua pointi 3, na ndio maana mpaka leo kwanza nasikia baridi kileleni, kuna baridi. Kileleni kuna baridi jamani. GSM
Mkumbushe Engineer Hersi atuwekee makoti.
GSM
Furaha leo.
Yaani leo furaha tu.
Mzee, hii furaha kwa sababu ya Yanga imepata pointi 3 au vipi?
Baba, hiyo inachangia. Tumenyimwa sana pointi tangu juzi, mwenyewe unaona. Leo tumepata pointi moja, mchezo ya mpira hivyo kwa aibu. Kwanza wakati tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu. Baada ya kuangalia kooni wale TFF na waamuzi wao kana hili balaa mwenzangu. Kujisema kwenu. Wenyewe wameachia kudadadeki.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba bila vitisho manake leo mngefungwa.
Tusingeongea. Tungekaa kimya. Na bwana makaribia na uongozi wetu kwa ujumla. Haya yote asingetokea. Wangetuchukulia poa poa mwanangu. Yaani leo furaha leo mwanangu.
Hebu waonyeshe sasa hivi mashabiki wa Yanga furaha gani ambayo umeipata leo, kwa sababu wakati uko uwanjani ulikuwa unacheza kiasi kwamba kila mtu alikuwa anatamani kuona kile kitu ambacho wewe kimekufanya ucheze.
Nionyeshe.
Twende.
Mpe nafasi, mpe nafasi. Mpe nafasi wewe.
Na bado Jumanne tupo hapa hapa.
Mpepe chengo, mpepe chengo.
Kwa watani wetu tupo hapa. Tupo hapa Jumanne kwa watani wetu leo.
Tunavaa kanzu nyeupe.
Jumanne tupo hapa hapa.
Tunavaa kanzu nyeupe.
Na kanzu nyeupe haina chadoa. Na kahawa pembeni. Na kichupa alkasuso. Mapema na misuli. Tunakunywa gahawa. Hatuna pressure. Tunahakikisha unakula goli 4-5. Kwenye siku lama wake.
Hamsa.
Manyanya yale waje wanakuja kuchafulia mazingira, na ndio maana hata walipopata kile kipenati cha papatu papatu kule nani kule wapi kule Kongo, Manara yule Zeluzelu alitaka alikuwa na wahamasisha alikuwa anakataza enda kawapokea uwanja wa ndege. Nikamkaona kwenye chombo cha bala na kanusha, nasema tusiende kuwapokea kwa sababu yule alishachungulia kwamba kigoli chenyewe cha papatu papatu. Sasa tukija kwa wale watu tupiga nyingi na wale wamenunua mechi ili waweze kushinda, waonekana wana timu, lakini pale hamna timu pale. Sasa ile timu sasa na Singlet kinyanyua tu hivi kwa hapa zipo nje pale timu hamna. Mimi nimekwambia kabisa, mimi nimewambia bodi ya ligi Wakitaka Watanzania sisi ni wamoja, ni wakarimu. Wakitaka kuendesha soka jinsi linavyotakiwa, bingwa apatikane kihalali na sio makando makando wanaoyaleta wao. Wanakuja kusababisha mpaka watu tunaanza kukutana, tunaonekana kama wao ndio wanasababisha. Sasa mimi nimekwambia leo wenyewe ukitaka kujua Yanga inanyanyasa, leo nimekuja na Mu, wanaokataza Mu nisiingie uwanjani nao. Hawa TFF wana bodi ya ligi na walisi wao pale milangoni. Mimi nimekwambia Simba alikuwa anakuja na mapaka hapa. Sasa kati ya mua na paka hivi nani kabeba mnyama hapo? Na wakati serikali yenyewe inakataza mtembee na wanyama. Kwanza paka mwenyewe anatumiwa na wachawi. Leo uje mlete uwanja wa Taifa. Wanakuja kutafuta nini? Mimi unanikataza nisile mua. Kwa nini mua? Mua ile hata daktari anasema kula mua kwa afya inakujenga katika kiafya. Unakuja kunikataza mimi siingie na mua. Basi nao wakataza wasiingie na mapaka mapaka yao. Sasa tumuungi Simba, hatuiungi TFF, hatuiungi bodi ya ligi, apigike. Wakipigika tena TFF ndio tutawazomea kwa wingi.
Fanyia kwa Kagera kutoa suluhu, tukaja tena tukasuluhu tena mara pili. Ule kocha wa marefa alivyocheza hatujapenda, lakini kwa marefa leo hawana shida yoyote, wametuchezesha jinsi inavyotakiwa.
Vile wanavyofanya vyote sisi tunavijua na figisu figisu vyote tunazijua. Sasa basi tunampa salamu, tuambie hii ndio Yanga, na pia ajue kabisa kwamba kuna wazungu na mzungu alogwi hata siku moja.
Mzungu afanyaje?
Mzungu alogwi hata siku moja.
Anaelogwa nani sasa?
Rangi nyeusi, lakini mzungu alogwi na alogeki hata siku moja. Yule ndo Carlinhos, mwambie akatafute tena, arudi Msanga.